Wa KIMNETA TV katika habari zetu za kuimarisha ndoa. Leo nataka tuzungumzie kitu tofauti na chenye tumekuwa tukizungumzia madarasa yetu yaliyopita. Ni ule daktari wako Ibrahim Kimani. Tuungane nawe katika hii darasa letu hadi tamati. Basi leo nataka tuzungumzie kitu tofauti sana na maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza hapa na pale. Leo nataka tuzungumzie siku ya kujua mwanamke wako kupata mimba. Sababu hii ni swali limekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. Tunapoingia katika tendo la ndoa na shtukia mwanamke wangu ni mzito, hatukuwa tumepanga kuna ule ujauzito, hatukuwa tumepanga tukuwa na watoto. So hizo changamoto ndo nataka leo tuzizungumzie, jinsi ya kujua, sababu ukiona lile dalili ujue yenyewe mambo imechemka. Sawa. Kuna njia tatu za kujua jinsi ya mwanamke kupata mimba ama siku ya mwanamke kupata mimba. Zikiwa tatu, tutazizungumzia hapa hapa, na hii darasa likiisha utaweza kuwa unajua siku ukiona zile dalili. Kama unatuunga saa hii ama hii ndo siku yako ya kwanza kuona hii video, tafadhali na kuomba subscribe, like and share ifikie watu wengi tuweze kutatua hili tatizo. Sawa. Jinsi ya kwanza ni hii. Kuna unaweza jua kwa ute, dalili na kalenda, ambao watu wengi wanasema ni ule mzunguko wanaita period. Hiyo sasa ndo kalenda. Sasa tutaanza na lipi? Acha tuanze na ute. Siku ambayo unaenda kufanya mwanamke wako, kuna zile dalili ukimwangalia katika uke wake unaweza pata kuna unyevunyevu, na ule unyevunyevu kunatoka talisema thick something like mucus, kitu kama kamasi, lakini kwa kama zile zingine ukifanya mwanamke kuna ile kamasi hutoka, lakini hiyo inakuanga na rangi. So hii ya kujua mwanamke kama atapata mimba haitakuwa na rangi, itakuwa tu inakaa ni kamasi, lakini haina rangi yoyote. Ukiona ile dalili, jua hiyo siku ukilala na mwanamke wako atapata mimba bila shaka. Ya pili ni dalili. Siku ambayo umekuja kupatana na mpenzi wako, unaona ni mwepesi sana, ana utani, anakutania. Ukimguza hivi unasikia ah, babe. Ukimguza hiyo dalili ingine, mtakuwa mnasumbuana, unarusha mkono ushike, anakimbia anaepa. Unateremsha mkono ushike mguu, anakimbia anaepa. Unataka kumshika kiuno, anaepa. Ama unaona ni dalili dalili tu, unaona ni mcheshi sana, anakusumbua. Ukiona ile dalili bila shaka, hapo nakutaka nikupe mfano mmoja wa jogoo. Kuku kaa bado ijaanza kutaga, na ule jogoo anataka kufanya lile tendo, huyo kuku wanaweza kimbizana hata kilomita 1, lakini mwishowe watafanya nini? Watafanya lile tendo. Hivyo hivyo ndo binadamu hukua.
Hiyo siku sababu damu yake imechemka, anasikia ako na joto sana. Hiyo joto inasababisha hizi vitu zote. Atakusumbua, utakuwa unataka kufanya hivi, anakataa, lakini si ati hataki. Anataka, lakini anataka kusumbua sana. Hiyo siku bila shaka jua hivyo. Jogoo akimaliza kufanya lile tendo na kuku aanze kutaga mayai, atakuwa tu anainua shingo, anaenda chini. Kweli si kweli? Kweli uliopo. Ya tatu yenye tunazungumzia ni kalenda. Kalenda nayo iko hivi. Mwanamke anaweza kuja kwambie, period yangu imepita, sasa tunaweza lala na. Hapana. Yule mwanamke bila shaka hata period kama imepita atapata mimba. Wiki moja kabla hajapata period yake ama kalenda, anaweza pata mimba. Akimaliza period yake, akimaliza kalenda yake, kabla amemaliza kalenda, kabla wiki moja haijaisha, yule mwanamke bila shaka anaweza pata mimba. Najua watu wengi wananiuliza vipi, aje, ni kweli? Kama mwanamke unatazama hii video, nataka ucomment hapo chini. Ukimaliza kupata kalenda yako, unakuja ikipita, ukikaakaa kidogo, unasikia unatamani mwanaume sana. Unapata unataka kulala na mwanaume, unataka kushinda na mwanaume, unasikia damu imechemka sana. Bila shaka ukipatana na mwanaume na ulale na yeye, utapata mimba bila shaka hapo. So ni wewe mwanaume ujue, ukiona zile dalili ujue kweli mwanamke wangu anaweza pata mimba. Na bila shaka somo letu la leo limefika pale. Tupatane katika madarasa yengine yanayokuja. Kama kuna swali, uliza hapo chini, nitakuwa naweza kukujibu. Shukran sana. Don't forget to subscribe, like and share my video. Tuzidi pamoja. Daktari wako Ibrahim Kimani. Bye bye.